Bana ni aje, tupo kwenye dirisha la usajili kama kawaida, mambo yanazidi kushika kasi, yanazidi kunoga, vitu vinakwenda vizuri kweli kweli. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea. Klabu ya Yanga tayari imeshashusha vyuma wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi ya ndani, hususan katika eneo la ulinzi wamekwenda kuivunja Mashujaa. Ni miongoni mwa timu ambayo imewapa kitu bora sana klabu ya Yanga, lakini yote kwa yote tuzungumzie usajili wa Phili Lingelihle ama Lingelihle Pili, nyota ambaye aliitumikia Stellenbosch msimu uliopita na anatajwa kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Yes, ni usajili wa aina gani? Lakini je, kama itafanikiwa unaweza kuja kulipa, unaweza kuja kuongeza kitu gani kwenye klabu ya Yanga kwa msimu ujao 2026 27 ikiwa Yanga wanaingia kama mabingwa watetezi wa ligi hiyo kwa sababu wameshatwaa mataji ya ligi matano mfululizo. Yote kwa yote, hii ni Ngale Sports. Usisahau kusubscribe, waambie na wenzio tumeanza kuposti ama kutuma uchambuzi kuhusiana na sajili ama usajili ambao unafanyika kwenye ligi ya Tanzania. Okay? Kwanza kabisa Phili Lingelihle, nyota huyu ambaye ameitumikia klabu ya Stellenbosch Afrika Kusini, alipata makuzi yake ama kwenye utoto wake alipita kwenye klabu ya AmaZulu na kabla ya misimu miwili iliyopita kujiunga na Stellenbosch Afrika Kusini. Stellenbosch ambayo imefundishwa pia na kocha wa Simba hapa namzungumzia Steve Barker ambaye ameifundisha hiyo timu na kwenda nayo mara mbili kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Lingelihle Pili ni miongoni mwa nyota ambao wamewahi kuingia kwenye kikosi cha Stellenbosch, lakini pia kwa experience kile ambacho Stellenbosch walikuwa wanapitia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ikiwemo historia nzuri ya timu hiyo kuitoa Zamalek hatua ya robo fainali kuingia nusu. Walikutana na Simba na mazingira mengine, lakini yote kwa yote hapa tunamzungumzia Lingelihle Pili ama Phili Lingelihle. Kwanza ni nyota ambaye mdogo, ana umri wa miaka 21, mzaliwa mwaka 2005 mpaka 2025, miaka 20 mpaka 2026 ni miaka 21. Kwa ana umri wa miaka 21 ambayo anakwenda kujiunga na klabu ya Yanga, ama inaarifiwa kwamba Yanga ndo wapo karibu zaidi kumsajili Lingelihle Pili. Lakini Pili, nafasi ambayo anacheza ni eneo la winga wa kushoto. Mnisikia vizuri, winga wa kushoto, na winga wa kushoto huyu anatumia mguu wa kulia, sio kwamba atumie mguu wa kushoto, japo mguu wa kushoto anautumia kwenye movement za kila leo, hasa pale ambapo anapokea mpira, lakini pia kwenye kufanya maamuzi na hata kufunga pia amewahi kufunga kupitia mguu wa kushoto katika baadhi ya mechi ambazo amecheza. Lingelihle Pili ni winga wa kushoto, lakini pia anaweza kucheza kwa nafasi zaidi ya hiyo. Anaweza kucheza kama winga wa kulia, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana ya nyuma ya mshambuliaji wa mwisho kwa maana ya eneo la namba 10. Hapa tunaizungumzia scenario ambayo inafanana ya Allan Okello kwamba yeye ni winga wa kulia, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji, lakini pia kwa sababu ya matumizi mazuri ya mguu wa kushoto unaweza kumweka kama winga wa kushoto. Kwa hiyo unaweza kupata picha hapo kwa nini Yanga wanatajwa zaidi kwenda kujiunga kumtaka huyu Lingelihle Pili. Sababu ya pili ya Yanga kumtaka Lingelihle Pili ni kuumia kwa Pacome Zouzoua. Utakumbuka alipata jeraha baya sana kwenye mchezo wa mwisho wa ligi dhidi ya JKT Tanzania pale katika uwanja wa Jenerali Isamuhyo, alivunjika na wakampatia matibabu ya awali, lakini wakasema hataji muda mwingi zaidi wa kuendelea kupumzika kwa ajili ya jeraha lake kupona. Kwa hiyo kuumia kwa Pacome Zouzoua ambaye alikuwa anacheza kama winga wa kulia kunatengeneza mazingira ya moja kwa moja kwamba Yanga lazima wahitaji kupata winga mwingine ambaye anaweza kwenda kusaidia katika eneo la winga wa kushoto. Maana yake Lingelihle Pili anakuwa mbadala sahihi kimahitaji kwa kile ambacho Yanga amekuwa akipitia, japo naweza kusema wapo mawinga wengine kina Faridi Musa ambao hatima zao hazijajulikana, lakini yote kwa yote ni kwamba Yanga wanahitaji huduma ya mlinzi huyu amini ya winga huyu wa pembeni kutokea kushoto katika klabu ya Stellenbosch. Namba zake zimekaa namna gani? Namba zake ya msimu uliopita alifunga bao 7 na kutoa assist 1. Maana yake amechangia katika mabao 8 ambayo Stellenbosch wamefunga Kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini kwa msimu uliopita. Yes, hakuwa na msimu bora sana. Unaelewa kwamba sababu nyingine ilikuwa ni kuondoka kwa mkuu wa benchi la ufundi ambaye alikuwa Steve Barker ambaye amejiunga na Simba kwa msimu uliopita mwanzoni kabisa mwa ligi. Kwa hiyo unaweza kuelewa, lakini Lingelihle Phili nyota ambaye alifunga mabao 7 na kutoa assist 1 kwenye uelekeo huo. Umri wake ni mdogo, miaka 21, maana yake ni mchezaji ambaye mwenye njaa. Lakini vipi kuhusiana na mahusiano na wachezaji ambao wametoka Afrika Kusini ama ligi ya Afrika Kusini kuja kujiunga na klabu ya Yanga, hatima yao ilikuwaje? Hapo kuna kesi za aina mbili. Kuna Waafrika Kusini ambao wamekuja kucheza kwenye klabu ya Yanga na kuna nyota ambao wamewahi kupita kwenye ligi ya Afrika Kusini na kucheza kwenye klabu ya Yanga, lakini mambo hayakwenda vizuri. Hapa mfano aliyekuja kucheza raia wa Afrika Kusini utamgusa Skudu Makudubela ambaye yeye hakuwa na wakati bora, alikabidhiwa jezi namba 6 lakini haikufanya kazi vizuri, na ni miongoni mwa winga ambao walikuwa wana enjoyment nyingi ama wanamfaidi zaidi nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja. Skudu Makudubela raia wa Afrika Kusini alikuja hapa na mambo hayakwenda vizuri. Lakini ukitoka hapo utarudi kuja kuangalia nyota wengine ambao walikuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga. Unamzungumzia hapa Bernard Morrison. Morrison ambaye alijiunga na klabu ya Yanga akiwa na historia ya kuwahi kupita kwenye ligi ya Afrika Kusini kwenye klabu ya Orlando Pirates. Alizungumzwa mengi, akampa na AKA nyingi, lakini ni miongoni mwa nyota ambaye alikuja kwa klabu ya Yanga na aliwapa kitu kizuri. Shibobo ilikolea sana, lakini mwisho wa picha majibu yakapatikana kwamba ni mchezaji mzuri, lakini mambo yake mengine ya nje ya uwanja hayakumfanya kudumu kwenye klabu ya Yanga licha ya kuondoka kwenda na kurudi mara mbili, lakini mambo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo unaweza kuona sio yetu Andy Bobo Boyeli, mshambuliaji msimu uliopita walimchukua kutoka ligi ya Afrika Kusini, lakini amekuja kwenye ligi hakuwa na mwendelezo mzuri, akalazimika kuondoka na maisha mengine akaendelea. Yanga akalazimika kwenda kumsajili Buba Jammeh, lakini pia kwenda kumsajili eneo la kushambulia. Sasa hapo kaenda kumsajili nyota wa Angola Laurindo Olerio Maria Dilson maarufu kama Depu, lakini pia mambo hayakuwa mabaya sana wala hayakuwa mazuri sana kwake. Alifunga mabao 5, 6, 7 hivi, lakini hakuwa na muda mwingi wa kucheza kutokana pia alipata majeraha na mazingira mengine. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwenye mazingira ya nyota watatu ambao wamepita kwenye ligi ya Afrika Kusini ambao wamekuja kucheza kwenye klabu ya Yanga. Mmoja alikuwa na wow performance lakini baadaye ikaharibika. Hawa wawili hawakuwa na wow performance kabisa. Hapa namzungumzia Skudu Makudubela pamoja na Andy Boba Boyeli, lakini kwa upande wa Morrison kidogo kesi yake inasimama kuwa tofauti. Je, kwa huyu Lingelihle Phili mambo yatakuwa namna gani? Yote kwa yote, usisahau kusubscribe. Hii ni Ngale Sports, kuna mengi ya kuzungumza. Lakini ukirudi sasa kwenye mazingira ya kiuchezaji, ni mchezaji ambaye kwanza ana Lingelihle Phili huyo, anapenda kucheza zaidi wide, kwa maana ya pembeni, akicheza kutokea pembeni kushoto kuingia eneo la ndani, na amekuwa mzuri sana kwenye kupunguza idadi ya wachezaji wa timu pinzani pale ambapo timu yake inamiliki mpira. Maana yake ni ball carrier mzuri, ana uwezo wa kutunza mpira mpaka wenzake wafike, lakini pia ana uwezo wa kupunguza safu ya ulinzi ya timu pinzani. Ukienda kuangalia video zake na magoli ambayo amefunga, pia ni mzuri kufunga magoli nje ya 18 kwa sababu ya tabia yake ya kutembea na mpira kwa muda mwingi na kuangalia walinzi wa timu pinzani wamekaa namna gani na kwenda kushoot kutengeneza hayo mazingira. So ni miongoni mwa nyota ambaye anafanania na kile ambacho anakifanya Allan Okello, kwa sababu kama msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa Okello mara kadhaa alijaribu kuattempt kutokea mbali kupiga mashuti, lakini japo hajafunga mashuti ya namna hiyo, amini magoli ya namna hiyo, lakini aliattempt mara nyingi. Ukija kwenye ligi kuu amefunga magoli kwa free kick, amefunga kwa open play kawaida. Kwa hiyo kwa Phili pia, kwa maana ya Lingelihle Phili, ni nyota ambaye Yanga wanaweza kwenda kumtumainia ama wakamuona kwamba ni nyota ambaye anafanania na kile ambacho wachezaji wengine wanaweza kukiofa. Lakini pia kuumia kwa Pacome Zouzoua kuna mchango mkubwa sana wa Yanga kuhitaji winga mwingine, kwa sababu hakuna winga mwingine ambao anamtegemea zaidi ya Maxi Mpia Nzengeli, ambao kwa msimu wa tatu unaenda huu, na kama sio msimu wa nne inawezekana akawa anakwenda kumtumia, pengine energy yake ikawa imeshuka, japo msimu uliopita ndio mchezaji ambaye alitembea kilomita nyingi, alifanya movement nyingi sana kuisaidia timu kufika kwenye mazingira namna hiyo. Kwa hiyo Ni moja ya usajili ambao unatajwa kwenda kujiunga na Yanga, japo Simba pia waliwahi kutajwa, lakini yote kwa yote ni moja ya mchezaji ambaye anatajwa kwenda kujiunga na klabu ya Yanga. Je, atafanikiwa kusajiliwa na Yanga? Na kama akifanikiwa atavunja mwiko ama njia ambao amepita Skudu Makudubela raia wa Afrika Kusini. Hii ni Ngale Sports, mimi ni Salama Ngale. Chao chao.